Yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Tumai langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa, mambo yanaenda poa kabisa. Niko hapa kukuletea update ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni update ambayo itahusisha watu kadhaa. Hapa nitamhusisha P Funk Majani ambaye ndiye baba mzazi wa mtoto Paula Kajala. Pia vile vile nitamhusisha na Harmonize. Huyu ni CEO wa Konde Gang Music Label. Pia vile vile nitamhusisha na Rayvanny kwenye hii habari. Pia nitahusisha na familia hii ya Paula Kajala na mama yake mzazi Kajala Frida Masanja. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea kwa baadhi ya hawa watu. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa Eric Chapo, uweze go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo itahusisha watu wachache. Hivyo basi siku hii ya leo kimetokea kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kwenye tasnia hii ya Bongo Flava. Na kama unavyofahamu kwamba kulikuwa na msukosuko ambao ukiendelea hapa kati kuhusu Paula Kajala, Rayvanny na Harmonize. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakiangalia huu mjadala unavyoenda kwa kina. Lakini siku hii ya leo kumetokea kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu swala hili. Na kama tunavyofahamu kwamba Harmonize alikuwa na mpenzi wake ambaye ni Kajala. Pia vile vile inavyosemekana kwamba Harmonize alikuwa akihitaji kutembea na mtoto wa Kajala ambaye ni mpenzi wake wa zamani. Hiyo basi ilo swala kwake Harmonize liligonga mwamba. Hivyo basi ikapelekea na situation nzima ya Kajala na mtoto wake kuhama nyumba ambao walikuwa wanakaa zamani, ambao nyumba hiyo walipangishiwa na Harmonize. Ila kwa sasa hawa watu wawili, yani hapa Kajala na mtoto wake ambaye ni Paula Kajala, wamehamia upande wa WCB chini ya kiongozi wao pale Diamondplatnumz. Hivyo basi hawa watu walipelekwa huku upande wa WCB na Juma Lokole. Kama tunafahamu kwamba Juma Lokole ndiye mtu ambaye yupo karibu sana na Diamondplatnumz. Hivyo basi alichukua nafasi hiyo kuwabeba Kajala pamoja na mtoto wake na kuwapeleka upande wa WCB. Na baada ya kuwapeleka tuliona kwamba Diamond aliwapatia zawadi ya kuwapeleka nchini Misri wakafanya shopping, pia vile vile wakabadilisha mazingira na hali ya hewa. Hivyo basi tunaona basi Kajala na mtoto wake wakiwa wameenda Misri hapo hivi karibuni, lakini kwa sasa wamerudi hapa nchini Tanzania. Sasa kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo ni kuhusu baba yake mzazi wa huyu mtoto Paula Kajala. Kama unafahamu kwamba babake mzazi ndiye ni P Funk Majani, lakini P Funk Majani alisema kwamba yeye hawezi kuingilia swala lolote ambalo linamhusu huyu binti, kwa sababu huyu binti amemwachia mama yake mzazi, yani Kajala Frida. Sasa siku hii ya leo ameongea mambo mazito sana kuhusu mtoto. Sasa mpaka watu akafanya wape attention na kusema kwa nini amemwachia mzazi mmoja, na leo imekuwaje kuwaje ameongea haya maneno. Siku hii ya leo ameongea maneno haya yafuatayo: shamwambia tangu mwaka jana kwamba mimi nilishajitoa, nishanyosha mikono kwa Paula. Mtoto anatafuta laana. Alishanitamkia kwamba mimi sio baba yake, Kajala sio familia yangu. Nilifanya uamuzi mbaya kuzaa na mtu ambaye sio sahihi kwa mama. Yanayoendelea kwa sababu hayanihusu. Hayo ni maneno ambayo ameyaongea P Funk Majani. Hivyo basi haya ni maneno mazito sana. Hivyo basi P Funk Majani amesema kwamba huyu mtoto anahitaji laana kwa sababu huyu mtoto Paula Kajala alishamkataa babake P Funk Majani na kusema kwamba huyu sio baba yangu, hivyo basi sio baba yangu mzazi, hivyo basi mimi na baba yangu mzazi ambaye hajamweka wazi kwenye mitandao ya kijamii na hajamweka wazi kwenye public. Hivyo basi hayo ni maneno ambayo ameongea P Funk Majani. Hivyo basi ni maneno mazito sana kwa huyu mtoto, yani inaonyesha wazi kwamba huyu mtoto atapokea laana kutoka kwa baba yake mzazi ambaye ni P Funk Majani.
Hivyo basi watu wameshangaa kuona haya maneno makali ambayo ameyaongea P Funk Majani kwa mtoto wake. Hivyo basi upande wengine walikuwa wakishauri kwamba hayo si maneno mazuri kuongea kwa mtoto. Pia vile vile wamesema watu wengine wanashauri kwamba hayo ni maneno sahihi kwa P Funk kuongea kwa mtoto wake. Kama aliweza yeye Paula Kajala kumkataa baba yake mzazi, basi hayo ni maneno sahihi kwa huyo mtoto. Hivyo basi comment ni nyingi sana upande huu wa Instagram. Hivyo basi itapendeza nayo kutoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili zako wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa El Chapo. I'm out. Peace.